Tafsiri yake. Subhanallah. Halafu unaambiwa tupa, mtupeni katika moto wa Jahannam. Na ndugu yangu Muislamu, kwa nini unatupwa katika moto wa Jahannam? Reason kwa nini umetupwa katika moto wa Jahannam? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Kitu cha kwanza, hukumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hukumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni nini ndugu zangu Waislamu? Ni kufata sheria yake, ni kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini alicholeta. Kufata nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema, na kufata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Kitu cha kwanza ndugu zangu Waislamu, kama umeamini, kichwa cha wewe kuwa Muislamu ni sala, ndugu yangu Muislamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema as-sala ni kama kichwa katika kiwiliwili cha binadamu. Kama mwili wako hauna kichwa wewe basi sio mtu. Na kama huna sala wewe sio muumini wala wewe sio Muislamu, ndugu zangu Waislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kitu cha kwanza ambacho atakiangalia siku ya Kiyama ni sala. Kitu chako cha kwanza ambacho utaangaliwa wewe, kama kitabu chako hakina sala, basi Allah hatuangalia hata matendo yako mengine, utatupwa direct motoni. Subhanallah. Ndugu yangu Muislamu, as-sala ni muhimu. Wengi tunajua dini, na hii napenda kuelezea sana. Mimi na marafiki wengi hawasali, marafiki wengine wanaijua dini, wengine wamehifadhi Qur'an. Subhanallah. Napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu ndugu zangu Waislamu. Kama unaijua Qur'ani na hausali, basi kaa ukijua wewe unaijua Qur'ani kama wanavyoijua wale wetu wengine waliokufuru. Kama unaijua Qur'ani na hausali, basi kaa ukijua wewe humjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu ambaye anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na akamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atafata kile ambacho kimeandikwa kwenye Qur'an. Kuna umuhimu gani wa kusoma Qur'an? Wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na toeni zaka. Wewe hutaki hata kusimamisha sala. Una umuhimu gani wa kusoma Qur'an ukasema mimi naiweza Qur'an kama husali wala ufanye lolote? Subhanallah. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Na hawa ni wale ambao watu walikuwa hawalishi maskini wala hawawaambii wale watu ambao wana uwezo kuwalisha maskini. Ndugu yangu Muislamu, hili ni jambo ambalo muhimu kabisa, lazima tulijue. Kulishana ni kitu ambacho kipo katika Islam. Wewe una uwezo, mlishe mtu ambaye hana uwezo. Ukiangalia Rasul sallam anasema amelaaniwa mtu ama hatoingia peponi mtu ama hatoingia katika baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye amelala ameshiba wakati jirani yake amelala aliyekuwa na njaa. Angalia tu. Na Rasul sallam ameelezea kuhusu rights ama haki za jirani mpaka ilifikia hatua akasema naogopa Jibril atanipa wahi kwamba jirani atanirithi sasa, kwamba jirani watapewa ruhusa ya kurithi watu majirani wenzao. Subhanallah. Kwa kulishana ndugu zangu Waislamu kipo. Una uwezo, toa sadaka. Jiepushe na adhabu ya kabri, jiepushe na adhabu ya moto wa Jahannam kwa kutoa. Walisheni maskini ndugu zangu Waislamu, na saidieni kulisha maskini. Hili ni jambo ambalo ni muhimu kuweka balance katika Islam. Leo hii Waislamu tunaona wanapita barabarani wanaomba, misikiti haina misaada ndugu zangu Waislamu, misikiti imekuwa ni vitegea uchumi sasa. Misikiti unakuta ina maduka imezunguka, inapokea renti, mishahara kila siku, lakini hela iko wapi? Muislamu anatakiwa ana shida, anataka kula, akienda msikitini at least akute hata kitu imamu anampa. Lakini leo misikiti wapi? Misikiti hata kulipa maustadhi wanaofundisha Qur'an haitaki kulipa. Subhanallah. Mimi kuna mmoja ya mwalimu ambaye namjua anafundisha Qur'an, alikuwa ananiambia bwana hawataki kunilipa pesa yangu. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulipe mashekh. Khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Ndugu zangu Waislamu, mbora wenu ni yule ambaye anaisoma Qur'an na akaifundisha. Leo maustadhi wanafundisha watoto wenu Qur'an hata kuwalipa mtaki. Na wengine wanafundisha Qur'an watoto wenu lakini masimango juu.
Akivaa kanzu unaona tayari huyo anakula hela za madrasa, huyo anakula hela za msikiti huyo. Ndugu yangu Muislamu, leo mtu anaadhini wasema huyu muadhini tu cheo chake kidogo, hujui hali ya kuwa yaumul qiyama shingo zao zitakuwa ndefu zimejaa nuru. Subhanallah. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala na tuwathamini watu kama hawa.